Mpinzani wangu kuna baadhi ya vitu ndio maana nimeweza kumtegua, sio ni mkono sio ni nini, nikaanza kumpiga kwa raundi za mapema. Ni alidi tofauti kwa sababu kule nakuwa kwenye mziki kule nakuwa mpole zaidi, sio mgomvi, situkani mtu, sivuti bangi, sivuti sigara, lakini kija huku nakuwa Chokoraa mwingine, Chokoraa ambaye mlomuona hapo sasa hivi ndo nakuwa sasa hivi. Ni kwamba wakiwa wakijua kwamba mimi ni mzee wa KO. Ni mzee wa KO na nitadondosha wengi kweli yani.
Mimi kwa majina naitwa Said Mkola, ni bondia ambaye kwamba nafukuzia sana ndoto zangu. Mimi kwangu kila mechi mimi kwangu mimi finali. Nafurahi kwamba nimecheza na bondia mzuri James nani Jackson Malinyingi, bondia mkali sana. Yaani kwa silali yani na mwaza silali kiukweli nilikuwa na jinaji lakini kwamba si size yangu, bondia mkali sana. Kwa hiyo najitahidi mimi nimeonyesha kwamba uwezo wangu nimeimprove kwamba kweli mimi nafanya makubwa sana hapa Tanzania na duniani. Kikubwa sana mimi shukrani zipeleke tu kwa mashabiki zangu kwa sababu kwamba mengi ambayo kwamba ninawafanya kwa ajili ya kuwezesha hawa. Tunatoka mbali sana, tunatoka mbali sana kwa sababu ya kuja kufanya vikubwa. Sasa hizi kuna Said Mkola, piga jitu uwa jitu.
Majina naitwa Emmanuel Mwakyembe. Moja kwa moja naenda kwenye pambano langu bwana. Pambano langu kwanza leo lilikuwa zuri. Lilikuwa pinzani, yani kwamba lilikuwa pambano fulani la upinzani mkubwa. Wengi walikuwa wanakinipa tishio, Mwakyembe yule bondia mzuri, anajua kupigana, anaweza kutembea, anafanya nini, lakini mazoezi niliyofanya mimi nilikuwa nayaamini zaidi jinsi nilivyosimamiwa na walimu. Nilijua kabisa asubuhi. Yani mimi kawaida yangu mimi nakwaga like ya watu na kama ni mtu fulani kama fala, lakini nikishakuwa kwenye ulingo nabadilika, navaa uhusika. Nikipata nafasi nafanya kweli kama ulivyoona leo. Hamna, ujue nini? Yani kama akubali, yani kwamba ujue kushindwa mtu usione labda watu ndio watakukataa au labda watu watakufikia vibaya, hapana. Kushindwa kupo. Kuna kupigwa, kuna kudraw, kuna kushinda. Sasa akubali tu, sema tu ajipange. Ajipange, ajue nini kipi kimekosekana katika mchezo huu kupigana na mimi, basi ajipange, atafanya vizuri, lakini asiseme kwamba alikuwa anauma, sio anafanya uongo.
Naitwa Hamisi Juma Jumanne almaarufu kama Mourinho. Kupoteza ni sehemu ya mchezo, ila nimepoteza kutokana na changamoto niliyokuwa nayo. Hata mzungu mtangazaji ukiniangalia vizuri macho yangu, nadhani unaliona vizuri jicho langu ila kushoto lina mtoto. Kwa mimi nimepiga mechi kwanza, hata management yenyewe itaka ikatae kucheza, ila mimi nikalazimisha tu, nicheze sababu sicheza siku nyingi, lakini nikawa na changamoto, kwa hiyo akanipa madawa nitulia, lakini bado sikupona. Kwa hiyo kuangalia mwenyewe macho yangu yako sawa, nimecheza tu kwamba ni kazi yangu nifanyeje, lakini na changamoto ya macho. Ila huyu ni bondia wa kawaida tena sana. Sio nimecheza nikawa na matatizo ya macho kiba nimecheza naye na mwenyewe umeona jinsi nilivyocheza naye. Kwa hiyo kama ningekuwa mzima, yani huyu sio bondia kusema baba anasumbua, ni bondia wa kawaida sana.
Nilimwambia Joseph Mchapeni nitamfundisha ngumi. Na sikusema kwamba nitampiga KO raundi ngapi, lakini nimempiga raundi ya pili. Kakutana na Malume mchinja kobe. Mimi ndo mchinja kobe. Joseph ajiandae. Mimi siogopi, sikimbii. Nang'ata. Malume hapa. Malume hapa.
Kwa majina naitwa Ezra Paulo Mwanjwango, ni bondia kutoka timu ya Ngome. Kwa ujumla mchezo wangu naweza kusema mchezo ulikuwa ni mzuri, mpinzani mzuri, mchezo ulikuwa mgumu lakini tumeufanya kuwa mwepesi. Hizi ni ngumi, watu wachukua ngumi ni vita. Sisi tunaonyesha burudani. Nadhani burudani ameona, sababu hii ndio game yangu ya kwanza. Ilikuwa haina haja kusema utafuta KO mapema wakati ndio kwanza unaanza. Ina maana ingekuwa na kurupuka. Nashukuru makocha wangu wameniweka chini, wameniambia bwana cheza mchezo kama ulivyotoka amacha. Usitaki kutafuta KO ukaonekana nini ukaharibu mchezo wako. Nashukuru masikiza makocha wangu, nimeenda vizuri na nimeparticipate vizuri. Nadhani wote wameona. Kwa kweli cha kuambia tu mabondia wajipange. Ndio kwanza Chita ameanza, mzee wa kuhit and run. Ndio kwanza naanza kuhit. Bado kulani bado sijaanza.
Kwa jina naitwa Ali Salim Ngwando. Mchezo ulikuwa vizuri, lakini huu alikuwa sio mlengo ambaye tulomkusudia. Alikuwa ni Hamidu Kwata, na Hamidu Kwata mwenyewe kwa taarifa zake anasema kwamba alikuwa anaumwa, lakini mimi naona kachungulia game. Kilichomkuta huyu ndio kiwa kinamkuta yeye, yani kwa sababu nimejiandaa vizuri, nimefanya mazoezi. Mimi napenda kumwambia kwamba Hamidu Kwata sio anakuja kusaini alafu dakika ya mwisho anakuwa hatokei kwenye kupima, anatakiwa aje kwenye kupima, na kama kasha saini kwamba kashatia saini kwamba ya kufa na kupona, kwamba kwa hiyo anatakiwa kwenye kupima aonekane na kwenye mchezo aonekane. Sio sisi tunaumia.
Tuna lengo na mtu fulani, tunafanya mazoezi na mtu fulani, lakini yeye dakika ya mwisho anakuja anakimbia, inakuwa hatupi picha nzuri sisi mabondia. Mabondia tunaonekana wauni kwa ajili ya kitu kama hicho.
Nimeangalia nimeona kama kuna mabondia wa tatu hivi ambao nafikiri nisingependa kuwatangaza kwanza leo kwa sababu sijasaini nao mikataba wala kufanya nao mazungumzo, kwa sababu nia ya kwanza ya mimi kutaka wacheze ni jambo moja, lakini kuna jambo la pili ya yeye kukubali kulingana na mpinzani na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu kila bondia na uongozi wake na utawala wake. Kwa hiyo ndio maana nikasema tarehe 1 nitataja listi ya mabondia ambao hapa tumewapata, ambao tunataka kuendelea kwenda nao Songea. Nilitaja jina la Ali kwa sababu tayari tulikuwa tushafanya maongezi na makubaliano, ndio maana nikawa jina rahisi kulitamka, lakini haya majina mengine siwezi kuyatamka leo. Lakini tumeona viwango vizuri, tumeona namna mabondia walivyocheza, watu walivyoburudika, zile kelele na shangwe ndio zinatupa sisi nafasi ya kuamua nani atusogee mbele, kwa sababu mimi siku zote naamini kwenye mabondia kujenga fan base, kujenga mashabiki na masapota ambao kwa namna moja au nyingine wanashiriki kwa kikamilifu katika kuhakikisha kwamba bondia anakaa vizuri, kwa sababu gharama tu za mapromota kumlipia bondia haziwezi kukidhi bila wadau wengine kuweza kuwasupport hao mabondia. Kwa hiyo nimekuwa niko hapa shime hiyo. Hii ni fight ambayo nimeifanya, lakini haikuwa na matangazo makubwa sana, lakini idadi ya watu ambao tumeipata inaonyesha kwamba wao wameelewa somo ambalo mimi nimewapa, na bila shaka wamejipatia fan base kubwa na ni mtaji kwao katika mechi zinazokuja mbele, hata kama sio nimeandaa mimi, hata watu wengine. Lakini niseme tu kwamba huu umekuwa mwanzo mzuri wa safari yetu ya kuelekea Songea. Tunaamini tutapokelewa vizuri na tutakuwa na fight nzuri kama ambazo zimekuwa hapa. Mimi nafikiri ni kila kitu ukikifanya kwa utaalamu kinakuletea mafanikio, na kuweka jitihada zako inakuletea mafanikio. Na mimi peke yangu kama Semunyu siwezi, kama hakutakuwa na wadau wengine kwa maana ya wadhamini, kama hakutakuwa na wadau wengine kama mashabiki kuweza kutuunga mkono. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni wito wangu kwa wadhamini na wadau, wasiwaache hawa mabondia na wasiwaache sisi waandaaji, kwa sababu bado haya mapambano kwa viingilio vya milangoni haviwezi kukidhi mahitaji ya kuandaa haya mapambano. Kwa hiyo bado mchango wao ni mkubwa na unahitajika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri.